Dulvani kila siku anabadilisha magari. Ni mmoja kati ya comedian ambaye anamiliki magari ya thamani sana.
Kuna watu wengine vipato vyao vinapanda kwa siri kwa njia ambazo ukiambiwa hapo unashtuka, unasema acha masiala, sitaki tena nayo karibu.
2023 ndo hivi tunaimaliza. Swali moja ambalo mimi nataka nikuulize wewe, je, lile gari ambalo ulikuwa unataka ulinunue ndani ya mwaka 2023, unaona dalili ya kuweza kulimiliki? Karibu sana kwenye Mkoko, mimi naitwa Halfan Ngozi. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kufahamisha wewe hapo mambo yote yanayohusu magari ya watu maarufu na mambo kadha wa kadha kuhusiana na magari. Mabibi na mabwana, leo nipo na mmoja kati ya wachekeshaji ambao kwanza wana followers wengi sana Instagram. Sio mwingine bali ni Mkali Wenu. Bro, mambo vipi mzazi?
Baba, fresh.
Unyama?
Umejipata?
Nimejipata.
Oya, Mungu anipe imani tuende sawa. Tuwe kama vipofu. Hapo sasa tunaenda sawa. Nywele zinafanana, rangi. Shati nyeupe, bwana mapacha. Hatari ya.
Okay, mimi nataka nifahamu kwanza kuhusiana na fashion. Fashion gani ishawahi kutokea watu wakaishobokea sana wewe kwa na bora ilipita?
Fashion, you mean mavazi? Mimi bwana sio mtu wa fashion sana. Bwana anavaa kujistiri, lakini kuna nguo fulani zilikujaga hivi huku chini kuna bana afu kuna achia. Unajuaga zile ngona yani bwanga ngona hapana, hizi hapana. Siwezi kuvaa. Yeah.
Gari lako la kwanza kumiliki ni gari gani?
Kumiliki kwa maana kupewa kuendesha au langu kwenye mji langu. Brevis. Brevis.
Ulilipateje?
Najipinda ya Brevis kaka, nijipinda sana kwa ugumu. Kipata hivi laki unaweka hivi na hivi naweka una, kwa sababu kitu cha kwanza mimi kabla kumiliki gari nilienda kutafuta leseni. Kupata leseni nikasema bwana leseni itanipa uchungu. Kwa hiyo nikapambana nikipata 10,000 naweka 20,000, 50,000. Nikanoga kwa mtu by the way, ninoga kwa mtu namba siri, ninoga kwa mtu. Hivyo ndo gari ambalo hadi sasa hivi kikweli ninalo kwa sababu bado sijajipata kupata gari nyingine. Lakini hakuna kitu kizuri kama kwa kutumia nguvu yako, riziki yako ambayo Mwenyezi Mungu akupa, unapambana mpaka unapata gari. Da, come on. Kuna raha yake kikweli. Yeah.
Mkali, unazungumza lugha ngapi?
Mimi nazungumza lugha kama lugha nyingi kama lugha 29. Yeah.
Mimi nataka nifahamu tatu tu ambazo unazungumza.
Tatu ni Kiswahili ninachokizungumza, Kiingereza nazungumza na Kifaransa.
Nataka unibadilishie sentensi hii kwenda kwenye Kiingereza. Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961.
Once again, sorry.
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961.
Nataka kujua kitu kimoja tu hapo. Okay. Tanzania was getting freedom at 1961. Yeah.
Okay. Wananchi wataniambia kapatia ama kakosea. Okay, kuna muda ulipata ajali ya gari lako.
Yes.
Ile ilikuwaje?
Yeah, hii nilipata ajali by the way, ilikuwa Jumapili, nilikuwa ndo kanisani. Nilikuwa na drive, I don't know what happened there. As I told you, now speaking English. Yeah. I don't know what happened there, but nilikuwa na drive tu vizuri, baada ya kubonyeza brake, nilikuwa nabonyeza clutch, lakini sijui kwa sababu nilikuwa na speed under 60 speed. Sasa hivi naendesha speed nilikuwa najikuta naenda kupo karibu na kituo cha daladala. Kuna watu wamekaa, wengine wamekaa na matrafiki, nikaona
Some people said you are drunk.
No, I was drunk because I don't use any kind of alcohol, by the way. I don't get alcohol. I don't use any kind of kileve alcohol. I don't use cigarette. So by the way, it's on Sunday, so nilikuwa natoka church. So siwezi hata kama ningekuwa nalewa, sidhani kama mtu Jumapili ndo kanisani analewa, it is impossible. So wakati naenda pale mwanangu, nikajikuta hii gari mbona inaenda kuwagonga watu? Afu huku kuna mtaro, nikaona kwenda kuwagonga watu kwa vae mtihani, bora nife mimi. Kwa nikajikuta nimepeleka mtaroni, ndio Mungu si Athmani, nikajikuta gari tu nimeumia, mimi sijaumia. Basi I thanks my God hivyo.
Watu siku hizi hawakuoni na lile gari ambalo ulipewa na mchungaji, ile BMW. Baadhi ya watu wanasema mchungaji ashachukua gari lake, baadhi ya watu wanasema Mkali Wenu njaa imemshika, kwa hiyo ameliuza lile gari. Nini kinaendelea? Kweli mchungaji kachukua gari lake ama njaa ile kushika ukaliuza?
Amna, yule ni mtumishi wa Mungu, akikupa kitu aigizi. Yule sio kama msanii, yule sio kama kusema Harmonize anakupa gari afu anakupokonya, hapana, au sio Diamond anakupa gari anakupokonya, no. Yule ni mtumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu always they are real.
Akupa kitu chukua. Sasa wewe maamuzi yako kama kuuza na unafanya kitu gani. Hivyo. Gari nilipewa, it was my car, umeona? Kwa hiyo ni gari langu, kwa hiyo nini mbona lionekane kwa sababu gani? Hiyo I don't like kuzungumza kwa sababu alinipa, nilipokea. Kwa hiyo nini hivi na hivi ni vitu ambavyo sidhani kama vina umuhimu wa kuzungumza kwa sababu ya sasa.
Ukimpa lift mtu kwenye gari lako, kila mtu huaga na sheria zake kwenye gari. Wewe ukimpa mtu lift kwenye gari lako, vitu gani afanye, vitu gani hutaki afanye?
Mimi nikimpa mtu kwenye gari langu, first of all afunge tu mkanda, afunge mkanda ndio cha kwanza. Lakini cha pili, awe mtulivu. Maana unaweza kuta unakipandisha videmu, unataka kuweka mguu kwenye dashboard, mara hivi, mara vikushikisha. Ah, come on. This is my car. Tulia, relax. Umeona bwana. Sasa ngana kwenye gari langu nikinunua ice cream naenda kaninunulia katika omba lift ya na kushusha hapo hapo. Umeona? Mimi kwenye gari langu tulia. Tumia hela yako, tumia hela yangu. Na kuna vitu viwili ukipanda gari la mtu ukiomba. Mimi ndo mwenye gari. Kwa hiyo nitapanda barabarani huenda nikinunua ice cream naweza kununua yangu nikala. Sio lazima nikununulie wewe. Ila wewe ukinunua ice cream lazima ununue mbili kwa sababu umepata lift. Sijui umeelewa bwana, izingatiwe hiyo. Wewe ambao umeomba lift ukinunua kitu nunua vitu viwili na dereva na ndo mwenye gari. Ila mimi mwenye gari na maamuzi yangu ninunue mwenyewe au ni huruma yangu nikununulie. Sio labda katika gari yangu afu unanunua mabisi unakula mwenyewe na kushusha. Yes.
Nikikupa tuzo umpe msichana mwenye mvuto zaidi Tanzania maarufu, utampa nani?
Msichana mwenye mvuto zaidi Tanzania maarufu. Ah, msichana gani? Mvuto you mean mzuri?
Yaani ukimwona unaona, ukiangalia unaona huyu mtoto mashallah.
Ah, kuna demu mmoja hivi anaitwa Malaika yule. Unajua Malaika yule alikuwa sijui alikuwa sijui sasa alipo mke wa Ricardo Momo yule. Ah, yule mtoto ni mzuri yani. Na namsifia kwa sababu tu nahisi wameshaachana, lakini wasingekuwa bado wameachana singeweza kusifia, lakini she is so cute. Ah, brother. Yule msichana fulani mzuri sana, mzuri, amazing. Ah. Ricardo asimwache yule mtoto mzuri sana. Yeah.
Unaamini mvulana kumiliki gari ni njia sahihi ya kuweza kuopoa madem?
Ya, kwa kiasi chake. Sio 100%, lakini 85% mademu hasa wa kizazi hiki cha mashalavu wanapenda sana wanaume ambao wana magari kwa sababu niko Buguruni au niko wapi? Ni sipendi bwana njoo, lakini kuna mkoko kama huu mwanangu Mercedes Benz unapanda kiwasha mtu demu, yani kwanza demu asumbui. Kwa sasa kwenye gari yani unatumia nguvu kubwa sana kuongea taratibu, tunaweka muziki tu ama yani umemaliza. Lakini kwa mademu wanapenda, hata mimi ningopo demu nisingeweza kutembea na mwanaume ambaye hana gari brother. Gari na raha yake shehe. Yeah.
Dulvani kila siku anabadilisha magari. Ni mmoja kati ya comedian ambaye anamiliki magari ya thamani sana. Unahisi ni nini kinamfanya yeye ama ana upekee gani ambao unamfanya yeye aweze kuwa anabadilisha magari kila siku kushinda macomedians wengine?
Kila mtu ana njia yake binafsi ambayo anajua wapi anapata kipato. Kila mtu anatoka katika familia yake, kila mtu ana mazingira yake ambayo, kwa sababu kuna watu wengine vipato vyao wanapata kwa siri, kwa njia ambazo ukiambiwa hapo unashtuka, unasema acha masiala, sitaki tena nayo karibu. Kwa hauwezi kujaji. Umeona? Mimi binafsi napata hela kwa ugumu, ndio maana nafanya vitu vingi, mara napigana, mara nafanya vipi, mara fursa yote ikitokea ambayo inahusu mahela, imara tu kubadilisha mfumo mzima wa maisha unaitekeleza, kwa sababu natafuta njia katika misingi ambayo yani bila kuvunja sheria ya nchi na kadhalika. Lakini sasa kuna watu wengine hauwezi jua, labda mtu kama labda kwao matajiri, mimi simjui sana, huenda akipata labda milioni 1 mama yake anaweza uwezo kumuongezea milioni 50 akapata gari kali. Umeona, tofauti na mimi brother, nikipata milioni 1 kwanza 700,000 lazima nitoke na familia, afu 300,000 ndo niiweke, ndio unaona hiyo. Kwa hiyo tunatoka katika familia tofauti. Hela ambayo napata mimi, huenda mimi let's say mimi nitapata milioni 1 na Dulvani labda anapata milioni 1 kwenye deal moja, lakini milioni 1 Dulvani huenda akatumia labda 10,000 tu kuwasaidia watu, alafu 999,000 akawa yuko nayo. Lakini sasa mimi nikipata milioni 1, hela ambayo nabaki nazo nikapata nikabaki na labda 200,000, 800,000 yote nikatumia katika familia tofauti. Kwa hata maendeleo lazima tofautiana. Kwa hiyo sijui kwa nini anabadilisha mara kwa mara, huenda anatoka katika good life tofauti na mimi na tofauti na macomedians wengine.
Gari lako huwa unalifanyia service kila baada ya muda gani?
Ah, mimi gari langu fanya service mpaka liharibike mwanangu. Ya, mpaka naona kuna kitu kiko sawa ndo na ya sikio kweli kabisa mpaka ipo sawa na hapa yeye haiko sawa, ndio maana sasa ndio ya pikipiki ipo gereji. Kwa hiyo hivyo.
Okay, nataka uniambie kuhusiana na dream car lako. Gari gani ambalo unatamani kuja kulimiliki siku moja?
Mimi nahisi ni Range tu by the way. Nahisi Range. Range kwa sasa hivi tu my dream car. Kwa sababu mimi napenda magari makubwa, magari makubwa. Kama gari ndogo basi labda kama hii Benz, Mercedes Benz ni gari kali kali, ukiwa classic fresh. Lakini my dream car ni Range, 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 Range. Range, kama Range ni gari kali sana brother. Ukipanda kuna mfano inashukaga hivi afu unapanda juu. Unyama mwingi. Bado ukipata mle umejipata. Sasa ukipata gari ile tena unataka gari gani tena nyingine? Lakini Range ni gari fani kali, kali sana. BMW X5 ni nzuri, shaendesha ni kali sana. Lakini Range no, Range nayo noma. Yeah, Range that is my dream car. Siku nikiipata, nitashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mkali, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Mkoko Mzazi.
Bwana Mkoko.
Yes, mimi nikutakia kila kitu. Nataka nikuachie mic tufungie kipindi leo.
Bwana, ni mimi mtangazaji wako MKALIWENU upo katika Mkoko. Bwana, tumeua sana kama nilivyosema, my dream car ni Range. Siku nikipata nitaileta katika kipindi hiki hiki. Bra, bye bye. Let us meet next time. Mtangazaji mpya mchongo.